Ni kuona watu wanafarakana, ni kuona watu wanagombana.
Kwa fikra zako, unafikiri ni kwa nini sasa hivi ndoa nyingi sana zimekuwa ni ngumu?
Ni kweli mume anarudi saa 8 za usiku, lakini akirudi mwambie wow, karibu baba, kwa maneno mazuri. Alafu ukirudi nyuma unapiga magoti.
Au huyu mtu unamsaidiaje?
Mungu anaweza kuiponya ndoa 100%.
Kwa upande wako ile swala unazungumzia.
Ukijielewa, ukijitambua, ukajua kusudi gani Mungu amekuleta duniani, hautadanganyika.
Swahili Gospel TV inatuleta pamoja.
Habari mtazamaji wa Swahili Gospel, karibu sana na heri ya mwaka mpya. Tuko mwaka mwingine, tuna vitu vingi sana kwa ajili yako ambavyo tumejipanga kukuletea, na kuna watumishi wa Mungu wengi sana ambao tumejipanga kuweza kukuletea wakizungumzia vitu vingi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mimi kwanza kabisa nikukaribishe, naitwa Judith Njole, na pia usisahau kwenda kutufollow pale kwenye Instagram, lakini pia usisahau kusubscribe account yetu pale kwenye YouTube pamoja na TikTok, Instagram kote. Yaani hakikisha kwamba tayari umekwisha subscribe ili kuweza kupata taarifa zote za Injili, waimbaji, watumishi wa Mungu, sijui nini kimetokea, taarifa ya nani imekuwaje, kila kitu kinapatikana kupitia Swahili Gospel TV. Na siku ya leo nimefika Mungu Kwanza. Hapa tuna vitu vingi sana vya kuzungumza na watumishi wa Mungu ambao wanapatikana hapa Mungu Kwanza. Na moja kwa moja hapa niko na mtumishi wa Mungu, atajitambulisha majina yake, lakini pia tutapiga story nyingi sana kuweza kujua vitu vingi kwenye Injili kwa sasa hivi. Kiujumla mambo yamebadilika sana. Kwa hiyo kuna mengi sana kuweza kuyafahamu kutoka kwake, tutaelimika, tutajifunza kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Tumefurahi sana kwanza kuja hapa kukutana na wewe na watumishi wa Mungu wengine.
Amina, tunashukuru pia na sisi tumefurahi kukutana na wewe.
Okay, kwanza kabisa ninatamani sana kuweza kufahamu majina yako pia na Watanzania na duniani kote wafahamu majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jestina Kingsley.
Jestina, unahusika na nini hapa Mungu Kwanza?
Hapa Mungu Kwanza nahusika na huduma kama mtumishi wa Mungu ambaye tunafikisha ujumbe wa Mungu kwa watu.
Sana. Mtumishi wa Mungu Jestina, kwanza kabisa tukizungumzia huduma, sasa hivi huduma imekuwa ina vitu vingi sana, changamoto nyingi sana ambazo nyinyi watumishi wa Mungu mnakutana nazo. Hata zamani inawezekana zilikuwepo, lakini kama sasa hivi mambo yamekuwa yameenda kasi sana mpaka kuna changamoto zimekuwa nyingi sana. Mimi natamani kufahamu kwa upande wa kwako, ni changamoto gani unakutana nazo katika utumishi wako?
Kwanza umezungumzia kwa habari ya huduma ilipofikia kwa karne hii. Ni kweli, kwa sababu hata neno la Mungu lilisema siku za mwisho. Siku za mwisho maarifa yataongezeka, nasi tunaona maarifa yakiongezeka. Na pia kuna mahali Biblia inasema mwenye dhambi azidi kutenda dhambi na mtakatifu awe mtakatifu sana. Na ndicho tunachokiona sasa hivi kwamba kweli kuna watu wanajiweka wazi. Tukitolea mfano kwa habari ya mashoga, kwa habari ya vitu vingine viko wazi, kwa sababu ndivyo neno la Mungu lilivyosema kwa wakati huu wa mwisho.
Sawa. Sasa kwa hali kama hii ambayo iko sasa hivi, pia watumishi wa Mungu wengi sana, ndio maana nimesema changamoto imekuwa kubwa, kwa sababu watumishi wa Mungu wanaenda viral na wao inabidi waende na hii kasi ambayo ipo, watu wanaenda nayo, ili pia kutusaidia tuweze kurudi kundini na kukaa kwenye nafasi zetu ambazo Mungu anatamani tukae. Kwa upande wako wewe, unapata changamoto gani kuhakikisha kwamba kwa haya yote ambayo yanaendelea, aidha vitu hivi vichafu ambavyo vinafanyika na mambo mengine, na wengine wanafanya mambo pia ni watumishi ambao wapo kwenye hii tasnia yetu. Kwa upande wako kipi hasa ambacho unakiona ama kipi hasa ambacho unakifanya kuhakikisha kwamba pamoja na yote lakini kuna namna unafanya jambo?
Okay, ni kweli unachokisema, lakini kinachonisaidia katika changamoto ya dunia ya leo ni maombi. Ni maombi, kwa sababu maombi na ndio maana Yesu akasema hivi, akatoa mfano kwenye kile kitabu cha Luka 18, akasema muombe bila kukoma. Akaendelea kumtolea mfano yule mwanamke mjane. Alijua siri ya maombi inaweza kumuokoa mtu kwenye janga la namna hii ama kwenye dunia ya leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ama namshukuru Mungu ananisaidia ni kwa sababu ya maombi. Na pia mimi ni mwanadamu, Neema yake inanisaidia na kunibeba.
Okay, haya. Tunatamani sana pia tuweze kufahamu kuhusiana na industry kwa sasa hivi. Kumekuwa kuna vijana wengi sana ambao wameingia katika tasnia ya utumishi, tukizungumzia uinjilisti, uimbaji, uchungaji, uprofeti, uprofetesi na kila kitu. Wengi wameingia, lakini wengi wao tunaona kabisa na wengine wanafanya vitu ambavyo viko tofauti na neno la Mungu linavyosema, na wanaposti kwenye social media, wako huru, na wengine unakuta wanafanya vitu sio, wanakanywa na bado wanarudi kwenye mitandao wanajibu. Yani sasa hivi mambo sio niseme yamekuwa huru, yani kila mtu kawa huru na kile anachotaka kufanya. Labda unafikiri ni kwa nini watu wanafanya vitu, yani wanachezea Biblia, wanamchezea Mungu na wala hawajali?
Ni andiko. Yaani tutaenda kushoto, tutarudi kulia, ni andiko linatimia kwamba siku za mwisho manabii wa uongo wataongezeka. Kwa hiyo haiwezi kupingika, ila ukweli utabaki pale pale. Neno la Mungu ni kweli. Na maji siku zote hayajawahi kulingana na mafuta. Maji yatajitenga na mafuta yatajitenga. Ni wewe tu binafsi mtumishi kusimamia kweli yako basi.
Okay. Haya, natamani pia kuweza kufahamu sasa hivi katika makanisa mengi sana wachungaji au watumishi wa Mungu lazima utumie kitu cha ziada ili kuwafanya watu waje kanisani. Yaani hiyo ni lazima. Wachache sana wafanye hivyo, lakini wengi wao lazima ufanye hivyo ili watu waje. Labda unafikiri ni kwa nini pia nako watu wengi tumekuwa ni wagumu kwenda kanisani? Unakuta mtu yuko comfortable anasema, mimi niko nyumbani naangalia zangu TV na sali nyumbani. Nitaangalia online, nitasali zangu nyumbani kwenye TV. Labda unafikiri ni kwa nini watu wamekuwa wazito sana kuenda kanisani, au pia kwa nini watumishi wa Mungu wengi wamekuwa lazima waweke, labda waseme kwamba tutagawa sijui misaada au tutagawa labda mitaji au njoeni wewe sijui ambaye unatafuta kuna shida ya kuolewa, labda yani kuna namna fulani lazima weke kitu ambako katatuvuta kwenda. Hii ni sahihi au sio sahihi au imekaje?
Nashindwa kusema ni sahihi ama sio sahihi, ila kwa upande wangu niseme tu kwamba mti wenye matunda ndio unafuatwa. Narudia, mti wenye matunda ndio unaofuatwa. Watumishi wengi sasa hivi hatutaki kulipa gharama. Gharama ndio inawavuta watu. Gharama inawaleta watu. Naongea kwa namna hii. Wengi tumekuwa wavivu kuomba, kumtafuta Mungu. Biblia inasema hivi, na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Tukimtafuta Mungu kwa bidii tutamuona. Ataonekana kwenye miti, ataonekana kwa watu. Na anayesababisha watu waonekane ni Mungu mwenyewe kupitia mtumishi aliyelipa gharama katika kumtafuta na anaonekana.
Kwa hili swala la kwamba labda ukienda Nigeria kuna namna fulani, au ukienda sehemu, maana siku hizi watu wameenda viral, kuna watumishi wa Mungu wengine wanatembea hadi na vitu vya ajabu kwenye magari yao, au unakuta wengine wanaambiwa kabla hujapanda madhabahuni fanya hiki na hiki, au mwingine unakuta anaambiwa kama ni mwimbaji, kama unataka kuvuma lazima upitie njia hizi na njia hizi. Kwa hiyo ina maana hayo yote ni ubatili.
Kwa kweli niseme tu, ili tuweze kumuona Mungu, na niwaambie Mungu ni mwaminifu. Mungu anafanya. Alimwambia Ibrahim, toka nyumbani kwenu, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako. Haikuwa rahisi, ilikuwa gharama. Alafu akamwambia hivi, nitakuinua, nitalitukuza jina lako, nitalitambulisha jina lako. Kwa hiyo Ibrahim akawa tayari kulipa gharama. Niseme tu leo hii hatumtaji Ibrahim, tumejikuta na sisi tuko ndani ya kizazi cha nani? Cha Ibrahim aliyekubali kulipa gharama. Ninarudi pale pale, dunia ya leo watu wengi hatutaki kulipa gharama ya kumtafuta Mungu.
Kwenye hilo swala ni kweli kabisa. Kuna baadhi pia ya watu tumekuwa kama hata kuomba imekuwa ni shida kwetu. Kitu kingine tunatamani kufahamu kutoka kwako mtumishi wa Mungu ni kuhusiana na wimbi lililopo sasa hivi. Wewe ni mama, wewe ni mwanamke, ni mtumishi wa Mungu. Kuna wimbi ambalo liko, nikirudi kwenye upande wa mabinti, kuna wimbi ambalo lipo sio wimbi zuri. Yaani kila binti yuko tayari kufanya chochote kile ili mradi ajionyeshe kwamba na mimi nipo, na mimi nina kitu fulani. Lakini pia sio tu hivyo, mabinti wengine wameenda viral, yani hata akitoka na nabii, yani ana proud, mimi natoka na nabii fulani, mimi natoka na apostle fulani. Na hata kama huyo apostle ana familia yake, yani yeye anaona fresh tu, kikubwa nimenunuliwa gari, naishi maisha mazuri, nimepangiwa nyumba, yani ni mimi. Yani imekuwa ni kama fashion kutoka na manabii, kutoka na maaposto, kutoka na watu fulani wenye vyeo katika Injili. Labda kwa upande wako una kitu gani cha kuzungumza na hawa wasichana wa leo?
Okay, niseme tu jambo la kwanza, msichana lazima ajipe muda wa kujitafakari. Kwa nini niko duniani? Nimeletwa kwa kusudi gani? Akijitambua hawezi kudanganyika. Kwa mfano, tunamwona binti mmoja anaitwa Rebeka. Hakudanganyika, alipatikana kwenye kisima cha maji akichota maji, na leo hii amekuwa mfano wa mabinti wengi ulimwenguni. Amekuwa maarufu kuliko hata huyo binti ambaye anatafuta mabenzi. Anatafuta umaarufu kwa manabii sijui nini. Lakini tunamwona Rebeka, Mungu amemfanya kuwa maarufu kwa sababu gani? Alijitambua. Alijua kusudi la Mungu ndani yake. Kwa nini Mungu amenileta duniani? Na kwa nini niko hapa? Na kwa nini amenifanya kuwa binti? Kwa kusudi moja tu. Na kweli tunamwona alipokwenda kisimani, muujiza wake mkubwa, sio mdogo ule, mkubwa, kwa sababu hata kijana aliyekuwa anamtafuta hakwenda hivi hivi, alikwenda kwa maombi. Alikwenda kwa maombi. Kwa tunamwona amekuwa mfano mzuri sana. Niwaambie tu mabinti, ukijielewa, ukijitambua, ukajua kusudi gani Mungu amekuleta duniani, hautadanganyika kabisa.
Vizuri sana. Pia sasa hivi kwenye tasnia ya waimbaji, tukija kwenye tasnia ya waimbaji, waimbaji wengi sana sasa hivi wamekuwa wakifanya huduma zao kwa ajili ya pesa. Tutalipwa madhabahuni tunasema, na hiyo ni sahihi kabisa. Lakini kuna namna, yani unaona kabisa huyu yani kakaki, yani hivyo ukimhitaji lazima kwanza akutajie pesa fulani ambazo unabidi kwanza uzi afford afu ndio yeye aje. Wengine wanasema sio kitu kibaya, wengine wanasema ni kitu kibaya. Lakini pia wameenda mbali zaidi. Tunajua kila mtu hajakamilika, kila mtu ana uwezo wa kufanya dhambi, dhambi inayoonekana na isiyoonekana. Lakini kuna wengine wameenda mbali zaidi hadi wanaishi, unakuta watu waimbaji wanaishi pamoja hata hawajaoana. Wanaishi na wanapanda madhabahuni, wanaimba, watu wanadondoka, wakudondoka, wakupokea wanapokea. Ili swala limekaaje? Yaani mimi nashindwaga kuelewa kwenye hapa kwamba hivi unaweza mtu kawa unapiga vitu vyako au wanatubu, yani sielewi kwa kweli. Sijui kwa upande wako naichukuliaje kama mtumishi wa Mungu.
Sitaki kuingia sana huko, kwa sababu kila mtu ameitwa kwa nafasi yake, kwa wakati wake. Na ninarudi pale nilipozungumza mwanzo kwamba neno la Mungu sasa hivi linatimia, kwamba mwenye dhambi na atende dhambi sana, ama mtakatifu na awe mtakatifu sana. Kitu kimoja niseme tu, ukisimama kwenye kweli ya Mungu, Mungu analipa kuliko mwanadamu. Mungu analipa kuliko mwanadamu. Kwa hiyo hata leo hii ukaniita kwamba mtumishi wa Mungu Jestina njoo uimbe sehemu, siwezi kusema okay utanipa shilingi ngapi. Najua kwamba hawezi kunilipa kwa kiwango ambacho Mungu ananipa. Kwa hiyo Mungu analipa kuliko mwanadamu.
Kwa hiyo ina maana nataka kusema kwamba waache, yani kuna nini?
Okay, siwezi kumwambia mtu aache kwa sababu narudia kusema kwamba kila mmoja ana namna alivyoitwa ama alivyosemeshwa. Anajua yeye mwenyewe anafikiria nini. Anaweza akasema naomba pesa ama usinipe pesa. Kwa mimi nasema hivi, Mungu analipa. Hiyo itoshe tu kwamba Mungu analipa. Kwa hiyo hata ukiniita mimi siwezi kuambia nipe pesa, kwa sababu najua hautonipa kiwango ambacho atanipa Mungu, kwa sababu Mungu analipa zaidi ya wanadamu.
Vizuri sana. Natamani pia kuweza kufahamu maisha yako, maisha yako binafsi ya uhalisia tu, tukiachana sasa na utumishi, maisha yako binafsi, we ni mtu aina gani? Unaishije na jamii yako? Kwa sababu pia kuna watu wengine ambao yani wakiwa kwenye utumishi, yani kuna namna fulani anaweza akaona labda watu wengine yani ni watu ambao labda kukaa nao mbali, ni watu labda kuwapa yani kuwakataa kabisa. Kwa upande wako wewe unaishi vipi na jamii yako, lakini pia na maisha ya kawaida kiujumla?
Ninaishi kawaida tu na wenzangu.
Kama tukikutana hivi ni safi tu, tunaongea vizuri, lakini ni maisha pia niliyojitengenezea mimi. Unajua, narudi pale pale, kumtafuta Mungu ni gharama. Ni gharama. Kwa hiyo kama ni gharama, kuna vitu vingine unavipunguza kwenye maongezi, vikundi, marafiki. Kwa hiyo ukitoka hapa madhabahuni, unajipa muda mzuri nyumbani wa kumtafakari Mungu, anakupa nini kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo maisha yangu ya kawaida nimeyatengeneza hivyo, na Mungu amenisaidia kuishi hivyo kwamba ni madhabahuni, ni nyumbani. Nimemaliza.
Vizuri sana. Mtumishi wa Mungu, una familia tayari?
Nina familia.
Vizuri sana. Sasa hivi bwana, tukija sasa kwenye upande wa familia huku kwenye upande wa ndoa, sisi wapendwa jamani. Tunasema sijui ni sumu gani ilimwagwa kwenye ndoa zetu. Au sijui ni pepo gani yani kafunguliwa kambembu kwanza watese hawa. Natamani sana kuweza kufahamu. Sasa hivi ndoa nyingi sana zina changamoto kwa kweli. Naweza nikasema sijui tu sio tu za wapendwa, labda tu za wote. Yani changamoto imekuwa ni ngumu, na unakuta sasa hivi watu wameona kama tukiachana kuna namna tutaleta picha mbaya. Yani watu wengi sana sasa hivi wanaishi kama yani wamepanga, yani kama mtu na mpangaji mwenzie au mtu na dada yake. Yani wanaishi hivyo, unatoka mlango wa kulia, natoka mlango wa kushoto, tumemaliza. Mimi natamani kufahamu kutoka kwako, kwa fikra zako, unafikiri ni kwa nini sasa hivi ndoa nyingi sana zimekuwa ni ngumu? Yani ni ngumu. Yani mtu kijana unakuta kaingia, binti kaingia kwenye ndoa anang'aa. Unashangaa binti kakaa mwaka tu. Kimwangaa binti huwezi ukamwangaa mara mbili. Unasema kama ndo wewe ndo mzazi wake, unasema da, kuna namna. Kijana akiingia kwenye ndoa, akikaa tu muda kadhaa, unaona kijana yani sura haina nuru, atacheka, lakini kama wewe ni mtu ambaye unaelewa vizuri, ukimwangalia hivi unasema kabisa huyu kijana anahitaji msaada. Kwa upande wako ile swala unazungumziaje?
Unajua shetani hataki kuona watu wana umoja, wana ushirika, kwa sababu anajua hawa watu wakiwa pamoja watakuwa ni athari sana kwetu. Na ndio maana, na si tu walokole ama watu wanaofahamika, ndoa zimekuwa changamoto hata kwa watu wasiofahamika. Lakini niseme tu kwamba kitu kimoja, Biblia inasema kama mume ni wa kwako, mke ni wa kwako, inasema kwamba wana amani nyingi waipendao sheria ya Mungu. Kilichonisaidia mimi Jestina kuishi kwenye ndoa yangu mpaka leo ni kwa sababu andiko linasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Kwa sababu naishi na mtoto wa watu, ametoka kwenye familia nyingine, ana tabia zake. Kwa hiyo Mungu anapotuunganisha ni lazima tuone neno la Mungu likiwa katikati, likituendesha na kutufundisha na kutujenga. Tukiweka akili zetu tutaishia ndoa ya fulani ilivunjika. Tutaishia kwamba hatuwezi kukaa tena, mimi siwezi. Lakini kilichonisaidia mimi kumweka Mungu katikati ya ndoa yangu. Kila siku naona neno la Mungu linasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Alafu pili anasemaje? Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Kwa hiyo sitaki kuona mume wangu ananikwaza, mume wangu amekuwa mbaya, mume wangu amekuwa mkorofi. Mimi nataka mbingu. Yaani Jestina, niko hapa kwa ajili ya Mungu. Siko hapa kwa ajili ya ndoa. Niko hapa kwa ajili ya Mungu. Nataka kwenda mbinguni. Kwa hiyo ndoa isinisababishe nikose nini? Mbingu. Kwa hiyo lazima niishi kwa kumpenda mume wangu.
Kwa hiyo hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo. Ni neno la Mungu kabisa. Na ninawaambiaga watu siku zote inawezekana. Inawezekana. Narudia tena, ametoka kwao, ana tabia zao, ni kabila lingine. Ni kama vile vyombo vimekutana kwenye kabati, kuna sufuria ama kuna sahani, kuna kikombe, vitagongana, lakini haimaanishi kwamba havitakaa mbali kwenye kabati, vitaendelea kukaa karibu kwenye kabati.
Umezungumza hapo point, umesema kwamba unaishi kwa ajili ya Mungu. Sasa kuna wale ambao mtu unaishi ukiangalia kwamba huyu ngoja na mimi nimkomeshe, kanifanyie hivi, ngoja na mimi nimkomeshe. Kumbe haitakiwi kuwa hivyo kabisa. Sawa. Pia kuna wale ambao unakuta wako kwenye maisha ya ndoa, lakini labda tuseme wapo tayari kwenye hali mbaya.
Wako tayari kwenye hali mbaya, na unakuta labda mwanamke anatamani maisha yaendelee, lakini unakuta mwingine kasha kengeuka tayari, yani kasha kengeuka. Na unajua mtu akisha kengeuka afu ni mtu mzima, inakuwa ni nguvu, nguvu sana unatumia kumrudisha kwenye line. Labda hawa watu ambao sasa hivi wanatutazama, mmoja wao anatamani akae sawa, lakini mwingine unakuta hataki kabisa hata kumsikia mwenzi, hata kumuona, unakuta nyumbani kashahama. Huyu mtu unamsaidiaje?
Niseme tu, Biblia inasema katika kitabu kile cha Yeremia, anauliza swali, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gani gumu nisiloliweza? Narudi kule kule, tumekuwa wavivu wa kuomba. Lakini nataka nikwambie kitu, Mungu anaweza kuirejesha ndoa. Mungu anaweza kuiponya ndoa 100%. Kwa sababu kazi ya adui ni kuona watu wanafarakana, ni kuona watu wanagombana. Lakini kazi ya Mungu ni kuona watu wanaishi pamoja. Tukirudi magotini pa Bwana, Mungu anaweza kufanya. Mungu anaweza kutenda. Anasema wako wapi wanawake waombolezaji? Anamtafuta mwanamke muombolezaji aomboleze kwa ajili ya ndoa, kumponya mume wake. Kuna mtu mwingine nilikuwa naongea naye, ni kweli mume anarudi saa 8 za usiku, lakini akirudi mwambie wow, karibu baba, kwa maneno mazuri. Alafu ukirudi nyuma unapiga magoti, unamuombea. Nataka nikwambie inawezekana wakapona kabisa.
Anabadilika kabisa
Kabisa. Mbona jambo jepesi mbele za Mungu, inawezekana. Elisha anawaambia wale manabii watatu, mambo haya inawezekana, maana ni mepesi machoni pa Mungu.
Vizuri sana. Kuna kitu hapo watu tumekichukua kipya kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Jestina. Natamani pia wakati tukiwa tunaelekea kumalizia, natamani kufahamu upo Mungu Kwanza kwa muda gani, lakini pia Mungu Kwanza hapa kitu gani hasa ambacho unakuwa una deal nacho, pia kwa muda gani labda unafanya huduma ipi?
Niko Mungu Kwanza almost miaka 5 6 nafikiri kama sikosei. Na niko hapa kwa ajili ya neno la Mungu kama mtumishi wa Mungu ninayehubiri. Nina vipindi vya usiku kukesha, pia nina vipindi vya kila lisaa kamili vya maombi, pia ninakuaga na tuna wiki la wanawake na mabinti.
Okay. Wanawake na mabinti hiyo ni lini?
Kwa mwaka huu tutaanza mwezi wa 3.
Sana. Natamani kufahamu hiyo wanawake na mabinti hiyo nini hasa ambayo mnakuwa mna deal navyo?
Kama ulivyokuwa umeniuliza, hivi inawezekana kweli mwanamke huyu mume wake akarejea tena? Hivyo ndivyo tunavyodili navyo kwamba inawezekana mwanaume kurudi nyumbani kwako kutoka kwa makahaba. Inawezekana. Inawezekana kabisa mume wako kuacha ulevi. Inawezekana kwa Mungu kabisa. Tunakuwa na mafundisho wiki nzima, mchana na usiku.
Vizuri sana. Mungu Kwanza mmekuwa mkifanya matukio mbalimbali na kiukweli watu wamekuwa wakijitokeza kwa ukubwa, na pia wengine wamekuwa ni wadau wa Mungu Kwanza, na mimi pia ni mdau wa Mungu Kwanza. Natamani sana kuweza kufahamu toka umekuwa Mungu Kwanza ni vitu gani unajivunia?
I say, kwanza nimejiona niko tofauti sana. Mungu Kwanza imenifundisha maombi. Kama huwezi kuomba utaelea hivi, lakini Mungu Kwanza ni watu wanaoomba asubuhi, mchana, jioni. Imenifundisha kitu kikubwa kwa habari ya kuomba. Pili, kukaa sawa sawa na Mungu, kwa sababu Mungu Kwanza imenyoka hivi, haitaki mchezo.
Kwa hiyo wale wenzetu ambao wanawaza siku moja nije nifanye kazi Mungu Kwanza, nije nikae Mungu Kwanza, niwe mtumishi kutokea Mungu Kwanza, mtu aelewe kwamba kuna vitu hivyo lazima uwe umejipanga navyo. Kama haujasimama vizuri hapo kuna namna.
Ni kweli wajipange tu, kwa sababu narudia tena, Mungu Kwanza binafsi imenifundisha kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Imenisogeza karibu na Mungu, kwa sababu wewe fikiria, mna kila lisaa kamili mna maombi. Usiku mna maombi, mchana mna maombi. Hakuna wiki linalobaki tupu, hakuna masaa yanayobaki tupu. Unategemea nini? Kabisa.
Okay, vizuri sana. Na labda unamzungumziaje mbeba maono wa Mungu Kwanza? Kwa sababu pia tunamfahamu ni moja kati ya mtumishi wa Mungu ambaye ametokea mbali sana. Ametokea kwenye utangazaji, kwenye vitu vingi. Wale ambao tunamfahamu, tunafahamu. Wewe kwa upande wako unamzungumziaje?
Ni mtumishi anayempenda Mungu sana. Amekuwa kioo kwa watumishi wote wa chini wa Mungu Kwanza. Na yeye ndo amekuwa sababu ya wengine kujifunza kutoka kwake. Ni mtumishi ambaye amenyoka na anapenda kile anachokifanya na yuko radhi afanye vitu kwa ajili ya Mungu, yeye mwenyewe ajiweke pembeni. Kabisa.
Sawa, tukiwa tunamalizia swali la mwisho, naomba utufahamishe kwamba tukitaka kutazama Mungu Kwanza, tukitaka kusikiliza Mungu Kwanza, tukitaka kufuatilia Mungu Kwanza na matukio yote ambayo yanafanyika Mungu Kwanza, tunapaswa kuelekea wapi?
Tunapatikana Instagram, tunapatikana YouTube na pia unaweza ukadownload application yetu, unaandika tu Mungu Kwanza online radio unatupata.
Okay. Vizuri sana. Mtumishi wa Mungu Jestina, neno la mwisho la kuwaambia Watanzania na watu wote kiujumla, unapenda kuwaambia kitu gani?
Narudi pale Biblia inaposema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Niwatie moyo, Mungu yupo na anaonekana. Aliyefanya makubwa jana bado anafanya leo. Aliyefanya leo na bado anafanya kesho. Wasikate tamaa wala wasivunjike moyo. Mungu yupo na bado anafanya mambo makubwa. Mbarikiwe.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Asante sana. Nami pia nakushukuru sana.
Asante sana. Haya, mtazamaji, huyo ni mtumishi wa Mungu Jestina kutokea hapa Mungu Kwanza. Kama ulivyomsikia amezungumza vitu vingi vizuri sana. Yaani kuna namna utachukua, utapata fursa ya kupiga hatua tena na kuendelea kujua mengi. Lakini ukihitaji kufuatilia kwa ukaribu, maana kuna mtu mwingine akishatazama hivi anatamani sasa kumfuatilia huyu mtumishi wa Mungu Jestina kwa ukaribu. Hivi kuna namba za simu? Namba za simu zipo za kutoa watu? Maana kuna mtu mwingine ambaye labda anatamani aidha kupiga simu, kukufuatilia kwa karibu, kutaka kujua. Maana kuna mtu mwingine sasa hivi umezungumza, umesema ndoa inawezekana, ameshasikia hivyo anataka nimtafute huyu mtumishi wa Mungu mimi anisaidie. Hii imekaaje? Namba zipo?
Namba zipo, wakimpata mbeba maono wametupata sisi sote. Kwa ninaomba tu nitoe namba ya mbeba maono ni 068 09 54 34. Narudia tena 0683. Okay. Narudia, nilikosea namba moja. 0683 09 54 34. Ukipiga namba hii utampata mbeba maono na utapata maelekezo yote.
Haya, mtazamaji ambaye unatamani kuweza kufahamu mengi sana, basi utapata fursa ya kupiga hiyo namba kuhusiana na Mungu Kwanza, maelekezo, watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Jestina utampata vipi kwa wale ambao labda umeona ina unatamani ushauri, unatamani kusaidiwa, unatamani binti kuponywa, kutiwa moyo, basi karibu sana. Lakini mimi nikutakia wakati mwema na tunakushukuru sana. Endelea kufuatilia Swahili Gospel TV.
Swahili Gospel TV inatuleta pamoja.